Mtoto wa Malik, razi za Allah zimwendee, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya moja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu li nafsik, kile unachokipendelea nafsi yako wewe mwenyewe. Ndugu yangu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatupa wasia, kile unachokipenda wewe basi mpendelee na mwenzako. Lile jambo ambalo unapenda ufanyiwe, mfanyie na mwenzake, lakini tahadhari kwenda kinyume. Wewe kitu fulani upendi, lakini wewe ndio unamfanyia mwenzako. Hakika hiyo sio sawasawa na sio uadilifu, na ni imani yako iko chini, ni upungufu, yani nini? Udhaifu wa imani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu kile kile unachojipendelea wewe nafsi yako. Nafsi yako wewe wapenda mambo ya kheri, kwani usiwapendelee wenzako mambo ya kheri? Nafsi yako inapenda watu waishi vizuri, kwa nini wewe usiishi na mwenzako vizuri? Kisha katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahibba linnas ma tuhibbu linafsik takun muslima, wapendelee watu kile unachojipendelea wewe mwenyewe utakuwa Muislamu. Takun muslima, utakuwa Muislamu. Ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo tunatakiwa tupendeleane na tuombeane ni jambo zima la sisi kufanya mema na kuomba mwishirio wetu uwe mwema. La shaka katika jambo ambalo ni msaada mkubwa wewe kwa ndugu yako ni wewe kumlingania na kumrejesha ndugu yako katika mstari wa sawa. Akijisahau unamkumbusha, akiacha kabisa unamwambia umesahau wajibu wako. Mkumbushe mwenzako katika kutekeleza yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jitahidi kumkumbusha aache yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika wema wa aina yoyote na uzuri wa aina yoyote hautofika yule mtu ambaye anawapendelea wenzake mambo ya kheri, yeye anakuwa yuko juu zaidi na juu na.